Juhudi za kumpata mrithi wa Rais Kenyatta zinazidi kushika kasi huku kila mbabe wa kisiasa anaemezea nafasi hiyo ya urais akiwekeza ndoano yake. Rais Kenyatta hata hivyo anakabiliwa na kibarua kigumu kumpata yule atakayepokeza kijiti ili kupambana naye naibu wa rais William Ruto.
So mimi nataka niwaambie hawa, wacheni kupoteza wakati ya rais. Nyinyi kama hamuwezi kujipanga, tutakutana na nyinyi huko mbele. Wacheni rais afanyie kazi wa Kenya milioni 45. Rais si mfanyikazi yenu nyinyi peke yenu, ama namna gani? Tunaelewana? Kwani tulichagua rais aende afanye kazi ya NASA kuunganisha watu ambao wameshindwa kuungana? Hapana, hapana, no.
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga aliyefanya maridhiano Rais Uhuru Kenyatta, licha ya kuwa hajatangaza rasmi iwapo watakuwa debeni, ameanza kupasha misuli hasa kwa kuwekeza nyavu kila sehemu ya taifa. Raila Odinga ana imani kuwa uhusiano na Rais Uhuru Kenyatta utamfanya kuwa na nafasi bora ya kushinda uchaguzi mkuu na kumpiku Ruto ambaye tayari ameanza kampeni zake. Ruto hata hivyo anamsuta Raila Odinga kuwa mzigo kwa Rais Kenyatta.
Rais hajachaguliwa kushughulikia watu 5, 6 wa upande hiyo nyingine.
Na tunataka tuambie NASA na upinzani wawachane na rais wetu afanyie kazi wa Kenya. Kazi ya kuunganisha NASA ama upinzani wao wafanye. Sisi tumejipanga na tuko na candidate wetu ambaye ni William Samoei Ruto kusonga mbele.
Kando na Raila Odinga, viongozi wa One Kenya Alliance hasa Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Gideon Moi pia wamekodolea macho Rais Uhuru Kenyatta wakitaka kupewa pasi, hali inayomkera Ruto na wandani wake.
Sasa haiwezekani kwamba kwa miaka 4 watu wawili, watu watano, 6 wanamsumbua rais ati tubadilishe katiba kwa sababu ya tamaa yao ya kutafuta vyeo. Saa hizi hiyo imeshindikana, tena wanazidi kusumbua rais saa hizi ati sisi utupange kama watu ya NASA. Sasa rais anasumbuka na hiyo watu kujaribu na hawaelewani, kila mtu ako na tamaa, huyu ako na tamaa, huyu mwingine anasema sijui ako na risasi ngapi, ule mwingine anasema hawezi kufanya kazi na huyu mwingine.
Ruto aliyeandamana na vigogo wake wa kisiasa katika ibada ya kanisa la African Holy Ghost eneo la Huruma jijini Nairobi, ana imani kuwa atawabwaga vigogo wa kisiasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Sasa wanamsumbua rais badala ya rais kufanyia kazi wa Kenya. Sasa rais amekuwa ati anashughulikia watu watano hapo kujaribu kuwapanga na tamaa yao na kiburi yao na mambo yao ya ego kubwa, mpaka Kenya imekwama kwa sababu wanaume wachache hapo wanazunguka wakitafuta mambo yao. Tunataka tuwaambie nyinyi, wakati mnaendelea na confusion, Wakenya wale wengine wote tayari wamejipanga, tunawangoja. Ama mnasemaje watu wa kanisa? Sisi tumejipanga na tunajua dunia tunaenda namna gani, na tunajua ni uchumi kwanza.
Ni miezi 13 pekee kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, huku Rais Kenyatta akiwa katika kipindi cha lala salama kukamilisha awamu yake ya pili na ya mwisho. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.